Namani tumeona toka ambapo ameteuliwa Mwana FA ambaye ni mbunge kuwa naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na siku ya jana akaapishwa, lakini leo rasmi ameweza kufika katika ofisi ya wizara hiyo na kuweza kupokelewa kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Sasa mimi nitakurudisha kidogo kwenye huu upande wa burudani. Hapo nyuma kidogo ziliwahi kutambaa video kwenye vyombo vya habari na mtandaoni zikimuonesha Mwana FA pamoja na Steve Nyerere. Na kama utafuatilia toka Mwana FA ameteuliwa, watu wamekuwa wakimtagitagi Steve Nyerere, wakimuhusisha Steve Nyerere. Kwa nini wamemuhusisha? Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka kile kipindi ambako kilifanyika lile sakata la kumtafuta msemaji wa shirikisho la muziki? Sasa kipindi kile na Steve walikuwa viongozi wa shirikisho lile walimpendekeza Steve akuwa msemaji wa shirikisho lile. Wengi wakapinga, wadau akiwemo Mwana FA kama msanii wa kawaida tu muziki wa kizazi kipya akapinga akasema bana, Steve bado, Steve hawezi kufaa, pia Steve yeye ni mtu wa filamu, kwa nini mmekuja kumweka kwenye muziki wetu? Kuna vitu vya namna. Alitoa fakti zake na akatoa ufafanuzi. Na pia kama utakumbuka Mwana FA alienda mbali zaidi akazungumza, nikinukuu, alisema ya kwamba hatumtaki Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho, tunampa masaa 48 ajiuzuru. Kauli ya namna hiyo ilienda sana viral. Sasa Steve naye baada ya kulipata hilo akaja akazungumza na waandishi, akaja akasema Mwana FA akampe dash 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 yake hayo masaa 48, kwanza ubunge wake ni wa kupewa tu. Lakini siku ya juzi juzi tukaona tu kwamba rais amemteua Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Kwenye muda huu hapa na kukaribisha kuweza kumsikia Steve Nyerere analipi. Watu wamemhusisha kwamba haya, yule ambaye yeye alisema hataki wewe uwepo kwenye ile nafasi, na wewe ukamwambia hayo masaa ambayo anakupa ya kukuwa na wewe haupo kwenye hiyo nafasi, sasa hivi ndo ni mkubwa kwenye hilo shirikisho na industry kiujumla ambayo pia wewe hupo. Eti Steve Nyerere, kwani bado una kinyongo na Mwana FA? Na sasa hivi amekuwa naibu waziri, lakini pia watu wengi bado wanahusisha huenda ikawa kukawa na changamoto nyingine yoyote.
Cha kwanza ni mteule wa rais, na sisi tunaheshimu uteuzi wa rais.
Ndio.
Unajua amiri jeshi mkuu anapokuteua lazima utii yule mtu ambaye ameteuliwa, lazima uheshimu. Lakini amekuja katika sekta ambayo inatugusa moja kwa moja akiwa naibu. Yeye ana specialist yake ni hip hop, ni hip hop.
Yeah.
Na kwa kuwa amepewa uwaziri huo, ana dhamana ya kugusa utamaduni wa aina zote.
Ndio.
Atuguse hip hop kidogo, aguse nini bongo flava, aguse R&B, aguse bongo movie, kwa sababu ukizungumzia kabisa kabisa ukweli katika sanaa ya Tanzania, bongo movie na hip hop ni kama Simba na Yanga, ndio zinazotanua wigo. Alafu kuna mziki wa dance, alafu hapa katikati kuna mikopo, umeshanielewa, watu waipate, iwafikie na iwapate wale walengwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwamba ana kazi ya kuiunganisha sanaa, sio kuitenganisha sanaa.
Okay.
Ana kazi kubwa ya kuja kuiunganisha nini sanaa.
Sanaa.
Lakini hili wananihusisha mimi kwa sababu zile changamoto zetu kama kwenye sanaa.
Yeah.
Lakini unapopewa dhamana na Mheshimiwa Rais, zile changamoto mnaziweka pembeni, mnajenga nini industry.
Sawa.
Umeshanielewa? Mimi kwangu sidhani kama kuna changamoto kwa sababu wote tumetulingia vitani, mmoja katoka kilema, mmoja katoka kapona, maisha yanafanyaje?
Yanaendelea.
Yanaendelea. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba tutamuunga mkono mteule wa rais. Anuniwi. Mteule wa rais kazi yake yeye ni kupewa sapoti, kwa sababu mpi sapoti hiyo, kwanza unaipa sapoti wizara, lakini pili unaipa sapoti moja kwa moja michezo kwa ujumla wake.
Ndio.
Yeye yuko pale kama mteule wa rais ambaye anaenda kutusimamia na kutuongoza na kupanga naye mipango ya kuinua sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi nawaona tu hao, nasikia huko na Mshiwa imekuwa story, lakini kwangu napenda kwamba ni jinsi gani mechi ilivyokuwa ilitardadi. Kwa hiyo nataka kusema tu na kuambia Watanzania wenzangu tumpe ushirikiano, wasanii wenzangu wote tumpe ushirikiano, na kama itatokea kwamba yawezekana kwamba yeye labda bado ana kitu na mimi na nini, unakaa tu pembeni, sio dhambi, unakaa pembeni, unahakikisha kwamba ili mradi mambo kwa niaba ya wengine yafanyaje, yaende.
Yeah. Yaende.
Yes.
Unahisi anaweza kaa na kitu nawe, kwani hamjawahi kukutana toka lile ambalo lilitokea huko kwenye mitandao na kwenye media, Hamjai kuzungumza chochote?
Kuna vitu vitatu vina wapambe. Kuna cheo kina wapambe, kuna fedha kuna wapambe, kuna fedha, alafu kuna fedha ina wapambe, alafu kuna umaarufu una wapambe.
Umaarufu.
Sasa wanaweza wakaja tu watu wapya wakakushika akili, na unajua kazi ya mwanasiasa ni kuzingirwa na watu. Sasa ukipata bahati ukizingirwa na watu wenye akili, mnaweza mkaenda. Pata bahati ukazingirwa na watu ovyo ovyo, tukaweza tukaachanishwa. Lakini mimi kizuri ninachotaka kusema kwenye miradi ni kwamba tutashirikiana, na ninaomba wasanii washirikiane, na ule mwanzo ambao tulikuwa tumeatarifiana ndio mwanzo wa kwenda kuijenga industry ya Tanzania.
Safi kabisa. Maliza neno moja kwa wananchi na Watanzania kiujumla ambao wanakufuatilia kwenye kazi zako, lakini pamoja na hili.
Mimi niwaambie tu, sina tatizo na naibu waziri, sina tatizo na mteule wa rais, sina tatizo na wizara. Nitawapa ushirikiano. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele, vijana wanapata ajira, lakini sanaa inakuwa kazi kama kazi zingine. Mwana FA Mwinjuma Hamisi, kama rais alivyompa dhamana, mimi nani nikatae kumuunga mkono?
Okay.
Asante.